Basi mtazamaji, pale unaponiona kwenye runinga yako pale nyumbani, ningependa kukaribisha tarehe 24 ndakuwa na ibada hapa, ibada ya kinabii. Ibada ya kinabii, ndafanya ibada ya unabii. Unavyoona watu wamejaa hivi, ndakuwa na ibada ya kinabii. Naonyeshwa na malaika wa Mungu ndani ya maisha yako tangia 15 years, maisha yako yote yamekuwa ya kiza.
Ni ukweli.
Ninaona magonjwa tofauti tofauti katika boma yenu.
Iko kweli.
Ninaona kuna wakati ulete mtu kwa boma yako ili akusaidie.
Ni ukweli.
Lakini alipotoka mambo haikubadilika.
Haikubadilika.
From today.
From today.
Yes.
Hiyo madawa ile waliweka nitaitoa.
Prophesy.
In the name of Jesus.
Amen.
Ũka ũndeithie tondũ nĩ hinyĩrĩrĩkĩire mũno. Ona rĩu ndĩrona marundurundu, ndirakuona wega. Kũrwara magũrũ, mũgongo, ciara, ona thaa ici ndeka ũũ no kũigua ruo.
Hey.
I advise the people outside there.
Na naambia watu walio kule nje.
I know many people are having questions because of man of God seeing the snakes and what of the sorts of things, the miracles God is doing.
Najua kwamba watu wengi wanaulizana jinsi anavyofanya.
You don't know where your miracle is. You've been going to churches and staying there a year and after another.
Kuja mahali kuna miujiza. Kwenda makanisani na kukaa hapo na hakuna kinachotendeka.
Nothing is happening to you. Try man of God.
Jaribu mtumishi wa Mungu.
Nitakuwa nahudumia watu one on one, one on one Sunday ya tarehe 24. Nitakuwa nahudumia watu kufanya check up katika maisha yako, katika boma yenu, mahali ulikuwa umeolewa, katika familia yenu. So nimekukaribisha kwa hiyo ibada. Tarehe 23 sijakuwa naonana na watu. Watu wameniomba na mimi nimekubali. Watu wengi wametamani kuniona one on one mimi Prophet Steven Juma. Na hao watu nataka kukuona one on one tarehe 23. Wewe ulikuwa na ndoa ikafunjika, njoo tuonane. Wewe haujawahi pata kazi, njoo tuonane. Katika maisha yako umekuwa na vita mingi sana, lakini so Saturday kuja tuonane hapa, nikuangalilie ni nini. Mtu yote ndoa ilifunjika, kuja tuonane. Mtu yote umejaribu kazi imekataa, kuja tuonane. Yaani umekuwa unajaribu mambo yakikataa, basi kuja tukutane hapa, naye Mungu wa mbinguni atakubariki. Niite Prophet Steven Juma na Mungu wa amani akubariki. Shalom. Kuna kitu watu hawajawahi jua na nataka niwaambie leo. Nabii tu ndiye ana uwezo wa kuangalia katika ulimwengu wa kiroho. Apostle hawezi. Na nabii Prophet Steven Juma natangaza leo hapa kwa runinga, mimi ndio nimepewa uwezo kuja kutana mafuta yangu, kuja kutana na kibali changu, kuja kutana ile neema nimebeba. Mimi nimebeba neema. Mimi nimebeba neema. Nimebeba neema. Sio kama umenielewa? Nimebeba nini? Neema. So hii neema wakati unakuja kufika hapa, hiyo neema itafanya kwako kazi.